Cheza bahati hatuna tu basi.
Brother, game
Naam.
Tumecheza bahati hamna.
imemalizika. Kwa bahati mbaya Yanga kupata matokeo mazuri ambayo yanawapendezesha mashabiki wake.
Yako wapi?
Unadhani nini lilikuwa Yanga hawajapata matokeo mazuri ambayo yakupendezesha mashabiki wake?
Matokeo mazuri yapi ya kutupendezesha sisi? Ah, hapo sawa. Ya, tatizo lipo kubwa sana.
Unadhani nini ilikuwa shida?
Tatizo lipo kubwa sana kwa viongozi kuturudishia wachezaji ambao bado walishapita alafu wanarudi wana kiwango cha chini blaza.
Kama nani kaka?
Tuisila, Morrison, wa nini blaza? Tunaenda Afrika Magharibi tungepata wachezaji wengine wakuja kucheza. Kambole kaja Tanzania tumeambiwa majeruhi, lakini katolewa kwa mkopo anaenda anacheza. Kuna timu inamchukuaga mtu majeruhi? Yacouba Songne yuko wapi?
Majeruhi.
Aliyokuambia nani majeruhi?
Yanga.
Nani aliyokuambia majeruhi? Si kweli.
Yanga wamesema. Yanga
Yacouba Songne mazoezini anafanya vizuri kila kitu. Unalikata jina lake, maana yake nini?
ameanza mazoezi lakini wanasema bado hayuko fit.
Hapana blaza, wale ndio wapambanaji wa Yanga. Alipambana kipindi hicho Yanga hali mbaya. Alifikisha goli 8 Yanga hii hapa. Yacouba Songne angefanya vizuri kuliko huyo Morrison na Tuisila blaza. Sijui unanielewa?
Au ndio tatizo la nyinyi kutokupata matokeo leo?
Ndio viongozi sasa, hilo tatizo waulize viongozi vizuri. Uongozi wa Yanga, si tunapelekea lawama zote kwa kocha, lakini uongozi wa Yanga wanajua.
Wanajua wote.
Lakini si sare tu, Yanga anaweza kwenda kupindua matokeo
Sasa sio sare.
Tunaenda kutoka sisi.
ugenini.
Kiu yetu sisi wana Yanga sio kuchukua ligi wala sijui kupiga makofi dakika 45 sijui nini. Kiu yetu kuingia makundi blaza, ndio kinachotuma sisi.
Makundi tu sisi. Makundi tu sisi tunataka.
Si makundi blaza.
Tumeacha kazi zetu. Wengine tunafanya kazi sisi.
Makundi ndio heshima. Na timu inajulikana duniani kutokana na kucheza makundi, makombe makubwa, sio ligi.
Sio ligi.
Sijui unatuelewa?
Imeshindikana sasa.
Inatuuma sana blaza.
Natuma.
Yaani inatuuma sana.
Nimeacha kazi zangu leo.
Kwa nini mashabiki wengi mnalalamika wakati kuna dakika 90 za Dar es Salaam, kuna dakika
Kwa ajili ya kuipenda Yanga.
Blaza,
Tunatoka.
90 za Rades?
Wanaanguka vipi? Vipi wanaanguka tu.
angalia timu professional inavyocheza. Umeiona leo timu inavyocheza kiprofessional. Umeelewa? Watu wanapoteza muda, wanacheza na akili ya refa, refa mpaka ana panic, wamekuja wamecheza na refa na sisi.
Wanaanguka.
Umeona wale ndio professional. Dakika 90 za kule blaza
Tunatoka sisi.
tunaenda kufungwa.
Kwa hiyo Yanga mwendo umeumaliza.
Tumeumaliza blaza.
Hatupendi popote.
Amini usiamini.
Mbona unakata tamaa mapema?
Yaani tushatoka blaza.
Tunatoka sisi, hatuendi popote. Tushatoka sisi.
Kwani si inawezekana jirani yenu Simba ashafanya, ashashinda, ashapata ugeni.
Amini usiamini. Mwaka gani? Mwaka gani Simba kafanya? Kafanya hivyo mwaka gani?
Amesha kupata ushindi ugenini.
Leo sasa blaza nakwambia ukweli.
Kumfunga AS Vita, ashaka kumfunga Young.
Nakwambia ukweli leo sasa blaza. Ukweli Simba shikamoo. Na kama walituloga si kimataifa tusiendelee, tunaomba msamaha.
Msamaha.
Umeelewa?
Kiwa.
Huyu jamaa atafuta maarufu habari.
Simba shikamoo.
Shikamoo ya
Kwa sababu gani unajua? Achana nao, achana nao. Wanaopiga kele mpira huko hivi. Wenzetu wale umeangalia game wanavyocheza.
shikamoo ya nini?
Game hii angecheza Simba angeshinda blaza.
Angeshinda vipi?
Sijui unanielewa?
Wewe labda utakuwa Simba umetumwa huyu.
Umeelewa? Au sisi tungecheza na wale Simba aliowatoa sisi tungefungwa tungetoka.
Kaka hao jamaa, huyu jamaa kaka huyu Simba.
Umeelewa?
Huyu Simba katumwa huyu.
Umeelewa? Waache waseme Simba, ukweli uko pale pale. Mchezo mpira ngoja kwanza.
Ukweli gani? Ukweli gani? Hamna ukweli wowote brother.
Umesikia blaza? Kiukweli utabaki kuwa pale pale.
Wanatafuta umaarufu, wanatafuta umaarufu.
Umeelewa? Kiukweli ngoja kwanza mimi si ndo naongea. Kiukweli utabaki pale pale.
Wanatafuta umaarufu sio kweli.
Simba shikamoo. Nawavulia kofia leo.
Yanga tupo hivyo.